Hapa kutakuwa kuna sehemu ndogo ya reception wakati mtu anataka kuingia kwa paroko msaidizi. Ndio hapa naamini baba utatupatia paroko msaidizi siku moja, basi ofisi yake itakuwa hii hapa.
Sawa sawa sawa.
Wakati mtu atakuwa ana uwezo wa kukaa hapa akisubiri.
Ndio. Sawa sawa.
Wakati hapa ndio itakuwa ofisi ya baba paroko.
Okay.
Wake na ofisi yake pia.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Kaa vizuri mzee.
Hapa patakuwa pana uwazi, lakini hasa kwa sababu ya ngazi ya kupandia kwenye floor zote za juu itakuwepo hapa. Kwa hiyo itakwenda ndio, lakini hapa patakuwa pana uwazi kidogo bila matumizi yoyote. Basi hapa itakuwa sebule ya baba paroko.
Sawa sawa.
Hapa sebule. Kwa hiyo mara moja tunaweza tukafanya meeting ndogo ndogo hapa na kuongea mawili matatu hapa.
Sawa sawa.
Ndio. Jiko hii hapa itakuwa ndio sebule yake. Tunaomba Mungu kwa mwanzo tukishakamilisha basi tunaweza tukafanya finishing hapa, alafu tukaendelea na matumizi hapa chini wakati tunaendelea na
Sawa sawa.
Vyumba vingi viko
iko juu.
Walau padre aanze maisha hapa, na kama ikiwezekana isizidi sana, yani tunafikiri ndani ya mwaka mmoja baada ya kutangaza mwakani au ikizidi kidogo, lakini walau padre aishi hapa, ndio inaleta picha zaidi. Manake huyo sasa atakuwa ni kwa ajili ya parokia, ni moja kwa moja tena, sio tena kugawana majukumu yale kugawana sasa.
Asante sana.
Kisha akishahamia hapa padre anakuwa ni wa hapa.
Asante sana.
Sio tena na ofisi wapi sijui, hiyo hatutafanya.
Asante sana.
Cha msingi tu ikamilike hilo, sala yetu ndio hiyo.
Asante sana.
Na tunashukuru jengo limekaa vizuri.
Nakuja huzuni kubwa itakuwepo kwa wanaofanya sasa hivi kabla ya kuhamia kuna
Okay.
Ingawa siku nyingine wanakuja huku, siku nyingine wanagawagawa.
Yani okay. Anaingia sakristia.